Aya. My God.
Nami nikainua macho yangu nikaona natazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizo. Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Ndipo nikauliza, hawa wanakuja kufanya nini? Akasema kwamba hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda, hata ikawa hakuna mtu aliyeinua kichwa chake. Lakini hawa wamekuja kuifukuza, kuziangusha pembe za mataifa walioinua pembe yao juu ya nchi ya Yuda, ili kuwatawanya watu wake. Haleluya! Naongea topic yangu, horns that scatter. There is some powers, kuna nguvu ambazo zinafanya usije ukafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko nasema Zekaria akaona pembe nne, akauliza hizi kazi yake ni nini? Akasema hizo ndizo zinatawanya wana wa Israeli. Watu wanakusanya pesa zinatawanyika, watu wanapanga mambo yao yanatawanyika, watu wanafanya mambo yao, wanasema nitafanya, vinapigwa inatawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anafika mahali anasema kuna mambo nataka, naomba Mungu naamini akanifanyie hayo mambo, hawezi akanifanyia. Mtu anapata pesa na haiwezi kumsaidia. Ndugu yangu, pesa huwa zinatawanywa. Unapata pesa zinatawanyika mpaka huwezi ukaweka pesa. Kuna watu wanapata mishahara lakini ile pesa haiwezi ikawasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumeneji pesa, kukaa chini upangie pesa, hata upangie namna gani, unapata umefail, pesa zimetawanyika. Kuna nguvu huwa zinatawanya. Bwana asifiwe. Kuna mtu huenda, kuna mtu alikwambia hata ukipata pesa haitakusaidia, hata upate watoto hawatakusaidia, hata usome hiyo masomo haitakusaidia. Lakini kwa ibada ya leo, chochote walichokuambia kitakusaidia, kitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia Zekaria akaona pembe nne, akaambiwa shida yake, sababu yake ni kutawanya, na huwa zinakuja kutawanya wana wa Israeli kila masaa wanapoungana. Unaona kuna familia ambazo watu hawana umoja, hawakai pamoja, wanafika mahali wanatawanywa, wanafika mahali hawaendelei, wanafika mahali hawawezi wakaendelea. Na kuombea kwa jina la Yesu, chochote cha kwako kilichotawanywa leo unaregeshewa katika jina la Yesu Kristo. Zamani tulikuwa tunahubiri hata hakuna stima, na tulikuwa tunahubiri sana. Bwana asifiwe. Na baadaye akaona tena, akaona pembe zingine, akauliza hawa ni nani? Akaambiwa hawa ni wavua vyuma. Kazi yake ni nini? Kazi yake ni kukata zile pembe ambazo zimeinuka. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu kila kitu ambacho unakiona kina sababu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho unaona siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema uzee. Mimi hata kitu nimekizima. Simpigie Bwana SD makofi kwa sababu ya kutuokolea. Ukae karibu na watu ambao watakuokolea. Sema kuokolea. Bwana asifiwe sana. Zekaria akaona watu, akaona pembe, akaambiwa hizi ndizo zinakata Waisraeli, na kukatokea zingine. Akaulizwa hawa watu hawa ni nani? Akaambiwa hawa ni wavua vyuma. Kazi yao ni nini? Ni kukata hizo pembe, ni kukata hizo vitu zinafanya watu wasije wakafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu wokovu wangu na vile pastor ambaye alinilea nikiwa kijana mdogo. Mimi nimelelewa in a very hard way. That is why hakuna siku, sometimes I try to be polite. Masaa mengine natamani nikuwe mtu mzuri kama wewe, lakini najipata niko kisirani. Haleluya! Hawa watu ni watu wa aina gani?
Wamekuja kukata wao hawa hizi pembe ambazo huwa zinatawanya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kinakusumbua kina dawa yake. Chochote ambacho kinakuhangaisha kina dawa yake. Dawa yake imepatikana. Hawa wafua vyuma watakata hizo pembe ambazo zimefanya pesa zako hazikai, watoto wako hawaendelei. Kuanzia leo watakatwa na utaendelea in the name of Jesus. Kuna pasta moja ambaye huwa nampenda sana kusikiza mahubiri yake. Jana nimesikiza mahubiri yake, alikuwa anasema siku moja alikuwa na kanisa ndogo na Mungu akaonesha mji mmoja unaitwa Nigeria, unaitwa Auchi. Akaambiwa nenda chukua, nenda kwa plot kwa mahali fulani ukazunguke pale 20, 40 days, 40 days and a night fasting, na usiende na gari, nenda mguu. Utakuwa kuanzia saa 6 mpaka saa 11 utakuwa unazunguka ule mji, unatembea, una possess, unaomba. Sasa alikuwa anasema alikuwa anakutana na waizi, anakutana na wanyama na wachawi, na hakuna kitu ilimpata. Baadaye Mungu akamwambia nenda ununue hiyo plot, na Mungu akamwambia unajua plot gani hiyo? Plot iko na case, hiyo plot ni mbaya, iko na case. Sasa akamwambia Bwana, I don't want case, nataka shamba ya kujenga kanisa ambayo haina case. Mungu akamwambia nenda nunue hiyo shamba iko na case. Mungu akamwambia nitakutangulia. Alipofika akauliza wazee pale, akaambiwa kijana, usithubutu kuuliza hii plot. Wote waliouliza walikufa. Akauliza ni nani hao ambao wanakataa ikinunuliwa? Akaambiwa mzee fulani. Akaenda kwa maombi, yule mzee akafa. Akauliza mwingine, wale wazee waliokuwa wanang'ang'ania ile ploti wakaisha wote, na mpaka leo imejengwa kanisa moja inaitwa Omega Fire Ministries. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho kinakusumbua kiko na dawa yake. Hawa ni nani? Hawa hizi ni pembe ambazo utawanya Israeli, ambazo kila mara Waisraeli wanapofaulu ziwa zinatawanywa. Lakini akaona watu wanne, akauliza hawa ni nani? Akaambiwa hawa ni wafua vyuma, watakata hizo pembe. Maisha yako utafanikiwa, maisha yako utaendelea, kazi yako itasimama. Waliokuhangaisha, waliokutishia wataondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Wacha twende mahali pengine, maana ibada ya leo nataka ikuwe fupi na ujiombee. Nataka ikuwe ibada ya prophesy. Wewe mwenyewe ndiye prophet, sio mimi. Mimi si nabii wako, wewe ndiye nabii wa maisha yako. Tunaangalia maandiko iko Ezekieli 11. Ezekieli 11 mstari wa kwanza. Ezekieli 11 mstari wa kwanza. Hakikisha kila mtu umefika hapo. Ezekiel chapter 11 verse 1. Tena Roho akaniinua akanilete hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana lililoonekana upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya. Maandiko inasema ya kwamba kizungu, hawa ni watu ambao they are wicked men. Hawa watu ni wabaya, ndio wanaofanya watu wa Israeli wasiendelee. Roho wa Bwana akamuita Ezekieli, akamsimamisha katika mahali malango la kuingilia. Maandiko inasema akaona katika maono watu wa 25, lakini watu waliowajua ni watu watano, watu watatu. Umewahi kuwa siku moja ukaona maono unasema tuliona pasa, ilikuwa tuko kanisani, tulikuwa kwa sherehe, tulikuwa mahali, nikaona watu wengi, lakini ndio jua ni watu wawili watatu. Ezekieli akaonyeshwa maono watu 25, lakini wale aliowajua ni watu watatu. Akawataja, akaambiwa verse 2, hawa ndio wale watu ambao wanazuia watu wangu wasiendelee. Hawa ndio watu ambao ni kizuizi, ni pingamizi, biashara yako isiendelee, ndoa yako imekwama, kanisa iendelee, haupati pesa, una masomo, hauna kazi, vita vimejaa. Hawa ndio wanasababisha watu 25, akaonyesha watu watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi mwenyewe personally huwa napenda tu Mungu katika anga za kiroho anipatie ufunuo ni nani ananisumbua, nani anasumbua maisha yangu, nipambane naye moja kwa moja, na nikianza kukupiga mishale sitababaika, nitakupiga moja kwa moja kwa kifua. Bwana Yesu asifiwe. Nilikupa hadithi siku moja, nilienda maombi moja pale kwa Kangendo Pakistan. My friend, watu wanaambiwa shika panga, shika panga. Haya, wale wachawi wa pale nyumbani kata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo maombi ni mbaya na ni nzuri, my friend. Ezekieli akaambiwa hawa watu ndio wanaosababisha, wanaongea mabaya, wanatunga mashauri mabaya, wanafanya Waisraeli wasiendelee. Maandiko yanasema akawaonyeshwa na kuombea leo Bwana akuoneshe kinachokuzuia kuendelea, kinachofanya hata uendelee, hata upate pesa inapotea, hata kile kimekufanya usifanikiwe, na kuombea leo macho yako yakafunguke. Turuke twende mstari wa 4. Hiyo ndio ile mambo napenda. Leo naongea mambo yangu, ni kama pale nyumbani watu wapige ile chakula huwa unapenda. Watu wa Kitheri wanasema leo niko sawa. Watu wa sima wanasema niko sawa. Watu wa chapati niko sawa. Leo Mungu anaongea na mimi, hata ni huenda sio wewe, huenda anaongea na mimi. Verse 4 inasemaje?
Basi toa unabii juu yao. Mwanadamu, toa unabii. Bwana alipomuonesha wale watu wanaroga, wale watu wanarukaruka, wale wachawi, wale maadui wa Israeli, Bwana akamwambia prophesy, anza kutabiria, watabirie wale wachawi, watabirie wale maadui.
Hajasema waombee, nataka tukue makini sana. Ombea ndoa yako aishi siku mingi, ili unapobariki. Mimi hata sitaki nikibarikiwa kuwe karibu, kifanye nini? Unaweza ukageuza baraka zangu. Nataka nikibarikiwa,
wale hawajaona Mungu wajue kuna Mungu. Maadui zangu masaa ya kubarikiwa wasiwe hai.
Utakuwa hai ukifanya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Basi toa unabii juu yao. Mwanadamu, toa unabii. Prophesy, son of man, mwana wa Mungu, mwana wa nabii.
Wewe tu, huyu ni Mungu anaongea na Ezekieli, anamwambia
wale wanaoruka nyuma yako ndio hawa, wanaoroga biashara yako, wanaofanya watoto wako wasiendelee ndio hawa, wanaoroga boma yako, waliofanya kwenu hakuna mtu aliyefanikiwa, wanaozuia ndoa yako ndio hawa.
Mungu akampatia dawa, akamwambiaje?
Prophesy, anza kutabiri, toa unabii, toa unabii, ongea juu yao, ongea kinyume chao.
No, uko hapo unanyamaza, ati unasema Bwana atanipigania.
Bwana ameniambia
adui unayemweza usiniachie, malizana naye mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukingojea nikuwe pastor utakaa hapo. Mimi sio pastor, wewe kaa hapo, endelea kukaa. Ngojea Pastor Wina akija Sunday, yeye ndiye pastor. Ngojea akuje, I'm not a pastor.
Anamwambia prophesy, hawa watu tabiri juu yao, ongea.
Mungu hajakwambia omba nini. Ombea maadui zako, hajasema utawaombea nini. That is your own business. Sasa Ezekieli anaambiwaje? Tabiri juu ya hawa watu. Si nimekuonesha kazi zimeisha, sasa wangojea nini?
Sasa anza kutabiri, anza kutabiri juu yao, anza kuongea, anza kuongea vile Roho atakueleza, anza kuongea. Isaya mstari 6 na mstari wa kwanza, ikawa ule mwaka mfalme Uzia alienda chini kutisika, Isaya akaona nguvu za Bwana, kazi yake ikasimama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ujifundishe katika maandiko, utafute ujifundishe maandiko ambayo ni mishale ambayo inadunga shetani moja kwa moja. Mimi sikumbuki mtu ambaye aliwahi cheza na maisha yangu akabaki hai. Na huwa saa zingine mtu akitaka kunikanyanga kidole na asikize kama ninalia, huwa namhurumia sana. Huwa namhurumia. I pity that man or woman. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ezekieli akaambiwa Wewe tabiri tu, wewe ongea, wewe tabiri, wasikusumbue, ongea juu yao.
Mstari wa 13 unasemaje? Ezekieli anaambiwa atabiri. Sasa 13 nasema,
ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Nilipokuwa nina prophesy, when I was giving a prophecy, nilipokuwa na tabiri, mchawi mmoja akaanguka kafa. Nilipokuwa naomba, nilipokuwa kwa maombi, wachawi wa familia yangu, wachawi wa kazi yangu wakaanguka mmoja baada ya mwingine.
Ombea adui yako aishi siku nyingi. Sio mimi. Maandiko yanasemaje? Mungu akamwambia wale watu wanaosababisha watu wako wasiendelee, kazi yako isiendelee, ulale njaa, ukose pesa ya kulipa nyumba, watoto wako wakose kazi, uhangaike ulie mchana na usiku. Mungu akamwambia ndio hawa. Baadaye akamwambia mstari wa 4,
prophesy. 13 inasema, nilipomaliza kutabiri nikasema fire, nikaachilia moto, nikaachilia moto. Baadaye asubuhi nikamata, kuna mama amekata roho, kuna mzee mchawi ameenda chini na kuombea kwa jina la Yesu. Baada ya ibada ya leo tunaenda kutabiri wanaokuhangaisha by fire by force watashuka chini in the name of Jesus.
Wewe tu kumbuka ile uchungu saa hii uko nayo, hauna pesa, hauna gari, hauna nini. Alafu leo Mungu akufungue macho chwa, akwambie ndio hawa, na akupatie direction, akwambie
anza prophecy, anza kutabiri, anza kutabiri. Ezekieli alipomaliza
akapata ripoti, somebody has gone to be with the Lord. Hiyo mazishi ya huyo mchawi nitakuwa pasa wa hiyo mazishi. Nitakuwa pale. Ile kwaya ya uongo iko pale, nitakuwa nawaambia twende. Kazi yangu ikiisha, sijui inaisha wapi. Wanaimba nini? Mimi nitakuwa kwaya master, nitakuwa pastor,
niteremshe mwili kwa kaburi, pia niweke mchanga, niseme tembea mahali ulipojitakia.
Si ati muweke mahali pema peponi wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Akawa anatabiri, akaambiwa tabiri, akaambiwa tabiri. Sasa ndio hawa, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Zaburi ya 35 inasema, Bwana inuka na ngao na vingao, pambana na wao wanaopambana nami, teta na wale wanateta nami. Zaburi ya 68 mstari wa kwanza, let God arise, Bwana akainuke, maadui watawanyike.
Mimi hakuna siku nitafundisha washirika wangu at the Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. My brother, dunia mahali imefika haitaki Baba wa mbinguni ufalme wako ushuke. It is fire for fire. Dunia mahali imefikia, my friend. Dunia ni mbaya. Mimi sijui Mungu kwa nini akanipatia. Sasa sijui huwa namwambia toa hiyo roho, wewe toa pea mtu mwingine. Nipatie roho mzuri. Nipe roho mzuri. Friend, tulikuwa tunaenda kesha na wapendwa, tukawaingiza kwa tukutuku waende, tukabaki na huyu ndugu. Tukaingia kwa tukutuku ta. Jamani, nikamuuliza bali tunaenda how much? Kaniambia pesa yake, nikamwambia utachukua pesa fulani. Kaniambia mnasumbua, mnasumbua. Ah, nikamwambia umetupangiwe polisi. Nikamwambia mtu wa Mungu tushuke tu, tukashuka. Akaniambia si twende, mbona mko wakali? Nikamwambia sisi watoto wako hatutusomee somee. Mbona mnasumbua? Mbona mko na kisira? Nikamwambia funga mdomo yako, si lazima tupande tukutuku yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa anatuletea kifujo, anaona si watoto. Na sasa hiyo nimevaa kipasta, nimefunga mpaka hapa. Na anataka kunibeba fala because I'm a pastor. Wewe nenda utafute watu wa Catholic, wale mafadha wako na maji, wanatembea na maji, wanawamwagia kwa jina la Baba, la Mwana, mutabarikiwa. Hiyo sauti hautasikia kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilishuka, nilimuongelesha mpaka nikakaa kando, nikasema kwani huko nikifika nitahubiri?
Nikasema hapana, maandiko inasema ya kwamba wewe ukiwaona nimekuonyesha ndio Akakufa akaenda zake. Na kuombea kwa jina la Yesu, every trouble of your problem will be in trouble today. Atakuwa kwa shida, maana mbingu itamweka shida.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi unajua shida yetu ni nini? Sisi tunaitwa watu wa kabila la Yuda,
Simba wa Yuda, watoto wa simba ni simba.
Hiyo ndio makosa tumefanya.
Watoto wa simba ni simba, tuko na roho ya simba.
Ukabila ukoo ya kwetu ni ya simba, na simba hazai ng'ombe wala kondoo, anazaa simba.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Zekaria akaonyeshwa pembe, akauliza hizi zinafanya nini? Akaambiwa ya kwamba hizi ndizo zinazuia watoto wangu kuendelea, watoto wangu kufanikiwa, hizi ndizo zinazuia. Na akaonyeshwa tena wakuu wa nyuma wanne, akaambiwa hawa wamekuja kukata hizo pembe. Na kuombea leo, umetamani kusonga hauwezi ukasonga, umetamani kufaulu huwezi ukafaulu. Baada ya ibada ya leo, hizo pembe zitakatwa, hao wachawi watakatwa, biashara yako itainuka, kazi yako itaendelea, milango yako itafunguka. In the name of Jesus.
Kama wewe umeajiriwa kazi na unafanya kazi na kuna ati manager ati CEO anakusumbua, wewe kuja kwangu niletee, niambie picha, niambie jina yake. Wewe mtaje tu kwa jina. Wewe si mshirika wa hii kanisa, mtaje kwa jina, niambie anaitwa fulani. Ukienda kwa mganga si wanapeleka picha, ule mtu tunataka auwe, si ndio watu wanafanya leo? Ukikuwa na shida mtaje kwa majina, pastor, huyu mtu amesema nimeiba na sitaiba, nifutwe kazi na sitafutwa.
Yeye ndiye atafutwa. Tukamwambia Bwana Mungu akamwambia Ezekieli, hawa ndio wanachokoza watoto wangu, hawa ndio wanawahangaisha. Anza kutabiri. Bwana umeniambia nitabiri, natabiria hii kanisa, natabiria Mombasa, wachawi wanaoroga hii kanisa, wachawi wanaoroga boma zetu, kwa jina la Yesu Kristo waende chini in the mighty name of Jesus.
Hiyo sauti unadhania imeenda mpaka wapi? Mpaka kuzimu ndani. Ndugu yangu, ningekuwa kapasta Karongo, hii kanisa hata ningekuwa imepeperushwa kitambo. Ningekuwa kapasta hadi kametokea kananywa box. Hata ndio sina nywele mimi ya kazi gani? Hati nywele za kuenda wapi nywele? Hii kanisa ingekuwa wale wachawi. Uliza hata Lazarus. Juzi alikuja akaniambia, pastor, nimeona kwa ndoto wazee fulani wananikimbiza na mikwaju na bakora. Maana anaombea kanisa, anaonyeshwa kwa ndoto wazee wanamkata mbao, wanamkimbiza na bakora. Wewe uko hapa unakaa hapa, hakuna raha, hakuna starehe ziko hapa my friend. Tuko vitani, we are in battle. Na tutakuombea kwa jina la Yesu, na kuombea hata wewe mahali ulipo, chochote ambacho kinakuhangaisha,
by fire by force, hautatishiwa, hautahangaishwa. Yule Ezekieli akaambiwa hawa ndio wanaokutishia, anza kuprophesy.
Mimi ningekuwa mtu wa kwenda kwa waganga, ningeenda kwa mganga, alafu aniambia unarogwa na fulani. Mimi anamwambia mganga, ni una uhakika huyu ananiroga? Wewe fika hapo, naenda kwangu nachukua panga. Nachukua tu panga ninaweka hapa. Mama fulani, good morning. Shikamoo mama, marahaba. Vile niko na masters na degree. Uko sure wewe ndio umefanya siwezi pata kazi? Mama, nikihesabu mamaka mara ya tatu, uniambie umenifunga wapi my mama. Make sure umeniambia mara tatu. 1, 2, ya tatu nafanya
mama sina matani.
Kule bara kwetu kuna mzee alijifanya mchawi. Yaani mzee akikuangalia hivi anaweza akakuroga, akikwambia hai, na huyu mtoto wako ana masikio mazuri, baada ya dakika 5 hiyo masikio imevura kaka kama ya sungura. Siku moja wakaenda mahali kulikuwa na sherehe. Jamaa moja ambaye ni wa ndugu yake akawa na oda, amesimamisha tukutuku hapo, pikipiki amesimamisha. Wakaenda sherehe wakamaliza, na huyo kumbuka ni mtoto ya ndugu yake. Walipomaliza, huyo mzee akatuma mama fulani aende anguse tu pikipiki, unguza tu, anja ajaruka. Watu wana mafuta, wache hizo kwamba tunachezea maisha. Mama akawekelea yule mama mkono, yule mzee mkono, mzee akawekelea mama mkono hivi, akamwambia kuna kitu nimeachilia, wewe shika ile tukutuku, ile pikipiki, mimi sitaki lawama wasinione, hiyo haitatoka hapo. We, mama akashika akaenda. Jamaa anakuja, anapika kickstart, anainua, anaangalia mafuta. Hey. Sijui nao kuna watu wako na intelligence za kiajabu. Jamaa akaangalia pikipiki yake, akaita nani mechanic. Akakuja akaangalia akasema iko sawa. Akaambiwa kuna mama fulani na mzee fulani waona kwa hiyo pikipiki walishika. Jamaa mbio akachukua panga. Akaenda akamwambia mjomba, shikamoo marahaba. Naomba hiyo pikipiki itembee, isipotembea kichwa tunakata. Uzuri si watu wa kanisa, huyu kijana nampenda sana, si mtu wa kanisa. Mzee akaona ni nini, jamaa akafanya na akawekelea yeye. Mzee akamwambia ngoja, ngoja, ngoja. Akaenda akashika tukutuku, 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 shika kichwa. Kitu ikatembea, my friend. Kama angeishikiwa panga, woka hapo tu nafanya matani. Kuna watu wameamua ya kwamba hautakula, hautafaulu, hautaendelea. Yaani ile siku tutaenda mbinguni na Mungu aniambie kule ni kwa shetani na hapa ndio mbinguni. Ni kama nitamuomba ruhusa nimwambie nipe tu dakika kidogo nitembelee ule jamaa. Nipe tu dakika kidogo niende nikampatie ngoto moja. Yule jamaa saa hii nimepambana naye la kiroho, nataka tukifika huko nimpatie moja mkaa kichwa. Finya nywele ama haina kipara. Yule jamaa ametusumbua sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia, Ezekieli akaambiwa prophesy,
anza kutabiri, tabiria wachawi, ongea maneno ya Bwana, mwambie Bwana siku ya leo, ule mwaka Uzia alikufa, ule mwaka Uzia alienda chini, Isaya aliona Mungu.
Maandiko yanasema Isaya alikuwa mtu wa Mungu, lakini hakuona Mungu. Lakini mfalme Uzia alipokufa na akawekwa futi 6, Isaya aliinuka. Ukitaka mahubiri mazuri tafuta ile makanisa na hubiri vitu mzuri, wewe ingia huko ndani. Hapa hatufanyi uganga. Hapa ni fire fire fire, tunamalizana na wao. By the way, ukitaka utabiri ati nikwambie, nikiangalia kuna mama na nguo nyeupe, anakuroga. I don't do that, my friend.
Huwa nakuangalia na kuambia anayesimama kando yako, anayepambana na wewe huko nyumbani. Ezekieli anaambiwa tabiri, tunatabiri siku ya leo wanaopigana na watoto wako na familia yako katika masaa ya leo, saa 7 mchana wa leo, waende chini in the mighty name of Jesus.
Nimekwambia saa 7:30 kila mtu nyumbani akule lunch. Simama twende kwa maombi.
Endelea. Baadaye hadi akaambiwa na Bwana step ya pili, anza kutabiri, anza kutoa maneno, anza kutamka, mwambie Bwana piga
Mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna
Silaha ni kwa Roho Mtakatifu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nataka tukaombe. Mungu anamwambia Yeremia, anza kutabiri. Akamuonesha warogi wachawi, akamuonesha shida ya magonjwa, akamuonesha kizuizi, akamuonesha kinachofanya kazi yake isiendelee, nyumba yake isisimame. Akaambiwa ndio hii, akaambiwa anza kutabiri, akaambiwa ongea. Naomba mchana wa leo anza kuongea na Bwana, mwambie Bwana, teta na wanaoteta nami, shindana na wale wanashindana nami. Omba, omba, anza kutabiri, usingojee nikuombee. Tembea, tembea, tabiri, tabiri mchana wa leo, mwambie Bwana, ningekuwa mbali, kazi yangu ingekuwa imeinuliwa, familia yangu ingekuwa kubwa, ningekuwa na pesa, nikipata zinatawanyika. Bwana, hizo pembe zikatwe. Bwana ndio hawa, anza kutabiri, tabiri, tabiri, ongea Bwana, mwambie Bwana, ule mwaka mfalme Uzia alikufa, Isaya aliona Bwana, Isaya ulikuona, wacha nikakuone leo, nikakuone Baba, kazi yangu ifunguke, pesa zangu ziachiliwe, hiyo tenda iachiliwe, kazini nikakuone. Wale wachawi kazini waliojitolea mwanga wakasema hii kazi sitatoboa, familia yangu, ndoa yangu itasimama. Bwana, mchana wa leo pigana na wanaopigana nami, hata kule bara, natuma moto kule bara, natuma moto, natuma moto, natuma moto bara, natuma moto, natuma moto, mishale ya bara inaotuma kule bara, wanipige vita, watupige vita, natuma moto, natuma moto, natuma, natabiria Baba, natabiri, natabiri, na profesa in the name of Jesus. Ula baba baba baba. Ula baba baba baba. Ezekieli akaambiwa tabiri, akaambiwa ongea, akaambiwa ongea. Baba, tunaongea, tunaongea mchana wa leo. Wengine wetu baraka zetu zimekamatwa, wengine wetu nyota zetu zimekamatwa, zimekamatwa na ajili ya moto. Wafua vyuma wanaokata pembe, wafua vyuma wakate hizo pembe, hawa wachawi wakatwe, hawa warogi wakatwe, hizo vizuizi vikatwe. Pokea kazi yako, pokea amani, pokea amani, pokea uponyaji, pokea pesa yako, pokea. Ikatwe hiyo pembe, ikatwe hiyo pembe, hiyo pembe ikatwe, hiyo pembe ikatwe, in the name of Jesus. Inua mikono kila moja, inua mikono yako kila moja nikuombee. Inua kila moja nikuombee maombi ya kiunabii. Inua tu mikono yako kila moja. Kama kuna mambo unaamini Mungu akutendee, kuna mambo yako yamepigwa vita, kuna vita unapitia, kuna watu wamekusanyika tu mahali wanapigana vita na wewe. Inua tu mikono yako tu, inua tu mikono yako. Kuna watu wamekusanyika tu bure for nothing, yaani wameamua hautapata amani. Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kwa haya madhabahu kama mtumishi wako Ezekieli, ukamwambia hawa ndio wanaosababisha watu wako wasipate amani. Wanapolala wanalala na shida, wakipata pesa inatawanyika, ndoa zao haiwezi ikasimama. Under the sound of my voice, nikisimama katika hii madhabahu, under the apostolic and prophetic mantle, natabiri kama Ezekieli, I prophesy, I prophesy juu ya maadui wote wanaopiga watu wako, waliotuambia hatutapata amani, waliotuambia hii kanisa itasimama, walioambia ndoa zetu, kazi zetu, nyumba zetu hatutasimama. Under the anointing of God, under the apostolic Baba, kwa ajili ya watu wako Bwana Yesu, wanaowapiga vita leo watapata amani, leo watapata amani. Watu wako wanaondolewa, hawa wachawi wanaondolewa, hizo roho zinang'olewa, roho za uchawi, roho za vita, hao maadui waondolewe, waondolewe na moto. Natuma mishale ya moto, natuma mishale ya moto. Vita zinazotoka nyumbani, adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake, au adui wa nyumbani, natuma moto, natuma makombora, natuma makombora. Mchana wa leo naachilia habari, pokea habari ya kwamba hawapo tena, habari hawapo, hawapo tena, hawapo tena, hawapo tena. Natuma moto in the name of Jesus. Baba, natakasa anga, natakasa anga, natakasa anga. Anayepigana vita, anayepigana vita na watu hawa wanaokupiga vita hawatakuweza, hawatakuweza. Hawa wachawi, hawa watu wa nyumbani, kama Ezekieli, natabiri, naongea, natabiri, natabiria vita waende chini, natabiri vita, pigana nao, pigana nao, natangaza vita, natangaza vita, naachilia vita, naachilia vita, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto kazini, mishale ya moto, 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 moto. Hawa wachawi natuma moto, warogi nawatumia moto, nawatumia moto, natumia moto, fire! Chochote walikutupia, inua mikono, kila mtu inua mikono. Chochote kimetuma kwako, hata kama ni nyoka, hizo roho zimetuma ndani yako, naachilia moto, naachilia moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. In the name of Jesus. God arise. Let our enemies scatter. God arise. God arise. God arise. God arise. God arise. Let God arise. God arise. Arise, arise. Let our enemies scatter. Let them scatter. Let them scatter. Let them scatter. Let them scatter. God arise. Ula baba baba baba. Ula kata baba baba. Tunatangaza moto. Hii madhabahu ikuwe moto. Hii madhabahu ikuwe moto. Hii madhabahu ikuwe moto. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba, naomba kwa ajili ya barua hii. Mtumishi wako amesoma, amemaliza university akaipata. Maandiko yananiambia ya kwamba Ezekieli akasimama kwa mlango na akaona wavu wa vyuma, akaona watu 25, akaambiwa katikati yao watu watatu, hawa ndio wanaopambana naye. Naombea hii barua na ikabidhi mbele zako, na inua hii barua katika madhabahu, milango ianze kufunguka, giza liondoke, milango, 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 milango ifunguke, milango, milango ifunguke in the name of Jesus. Mahali ataipeleka, mahali ataitoa, moto, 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 moto. Naachilia milango hii barua kupitia mikono yangu, milango ifunguke. Moto unaokaa kwa hii madhabahu, wewe barua fungua milango, wewe barua, milango funguka, milango funguka. Habari njema, achilia habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. In the name of Jesus. Ula mama mama shande ya boshe katalalaba. Ura mama mama shande leba. Ura mama mama shande lelelele shalala. Wale wanang'ang'ana na wewe watapigana na wewe, hawataweza. Watapigana na wewe, wanaopigana na wewe hawatakuweza, hawatakuweza. Inua tu mikono yako. Naona watu Kupiga vita kazini, nyumbani, hata pale kwa plot, hata pale umeolewa. Inua tu mikono yako kila mmoja, watakaopigana nasi wataweza. Baba, maombi haya ni kwa ajili ya watumishi wako ambao wanawakilisha nyumba hii. Nikisimama kwa haya madhabahu, walioungana nasi wakatawanyike. Isaya inasema they will gather, it will not come to pass, haitatimia, haitatendeka chochote wanapopanga. May the Lord scatter them. Bwana watawanye, watawanyike walio kinyume na wewe, walio kinyume na kazi yako na nyumba yako, wapigwe na moto, wapigwe na moto. Familia yako iachiliwe, nyumba yako iachiliwe, kazi yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe, hizo kazi ziachiliwe, hiyo neema ishuke, hiyo neema ikushukie. Baba, tunaomba ishara. Ezekieli alipotabiri mstari wa 13, mchawi mmoja akaanguka. Baba, tunaomba ishara kwa maombi haya, milango ianze kufunguka. Baada ya ibada hii, simu za kazi, pesa zianze kuingia, pesa iingie, pesa iingie, simu ipigwe, simu ya pesa, simu ya habari njema, simu ya habari njema. Pokea habari njema, pokea habari njema in the name of Jesus. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja. Asante Baba kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa maisha yetu. Asante kwa yale mambo umetutendea. Umetupigania vita. Kuanzia ibada ya leo tukifika tu nyumbani, Baba, simu za habari njema, simu za habari njema zitashuka. Ezekieli alipotabiri, mchawi wa kwanza alianguka na habari njema zikaenea. Kilichokuwa kinakuzuia kinaangushwa, wewe utaondoka, wewe utaondoka. Huyo mtu amesimama kwa mlango, aondolewe na moto, aondolewe na moto. Hiyo ofisi ang'olewe na tuma moto, ang'olewe, ang'olewe. Huyo kizuizi, hicho kizuizi king'olewe na moto in the name of Jesus.
Bwana akubariki siku ya leo. Bwana abariki njia yako. Bwana abariki kazi yako. Ubarikiwe ukitoka na ukirudi. Wapigane na wewe na watatoboa. Neema ya Bwana na utukufu wa Mungu kuwe juu yako. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema amen.